Barabara mpenzi mtazamaji, hujambo na karibu tuandamane viwanjani. Kama kao tunitanawadha wako kila wakati hapa katika kipindi hiki cha Jamii Sport au Jamii Viwanjani. Hujambo na karibu. Unaweza kutufuatilia kupitia runinga yetu hapa maeneo ya Facebook Lodwar Digital TV, na pia unaweza kuelekea upande wa YouTube kwa kusubscribe, tafuta pale Lodwar Digital TV. Hapa ndiko nyumbani, nyumbani kwa watu wote. Endelea kushare, kulike na kuendelea kufurahia zaidi. Timu ya Mafundi ambayo iliyokuwa wiki iliyopita, aidha siku ya Jumapili, wamekuwa na mechi mbili mfululizo katika uchanja au ugawa wa nyumbani. Kupitia kwenye matokeo hayo, aidha mechi ya kwanza ilikutanisha Juakali dhidi ya Ghetto. Hata hivyo, kutokana na mechi hiyo, aidha Ghetto waliweza kupigwa na kubebeshwa gunia la mabao 4-1 la kustiri machozi mnamo dakika ya 76 kupitia kwa mkwaju uliofutwa ambao goalkeeper alikuwa ameegea upande wa kushoto na mpira kupita kulia. Kupitia kwa matokeo hayo, aidha mechi ya pili ilizozikutanisha timu ya Earthmovers dhidi ya timu ya Juakali FC. Kupitia kwa matokeo hayo kati ya mechi hizo, aidha mechi ambayo iliyosakatwa iliyokuwa ngumu zaidi ni mechi kati ya Earthmovers waliokuwa wamevalia sare nyekundu, mechi ambayo wa baadhi ya mashabiki walizitaja kwamba ni kati ya Bayern dhidi ya Real Madrid kupitia kwa mkufunzi wao aidha Ken Simiyu ambaye aliwakilisha kikosi hicho na kutua katika uchanja wa Showground majira ya saa 9 dakika 30. Mechi yenyewe ilinoananga mnamo dakika ya 30 saa 10 dakika 30. Mechi yenyewe ambayo iliyopigwa katika uchanja huo, aidha Earthmovers walikuwa wenyeji wa kumiliki mpira mnamo kipindi cha kwanza mtawalia. Hata hivyo waliweza kudharau Kiserema, lakini jinsi walivyokuja hawakuona jinsi walivyokuwa wakipangwa. Kupitia kwa mechi hiyo, aidha Earthmovers wameitaja timu ya Juakali kwamba ni timu ambayo itafanya vizuri zaidi endapo wataweza kufanya mazoezi kwa pamoja. Wanasema hawakuamini kama endapo kwamba mechi ambayo walicheza kwamba ingeliishia mabao 2-1, na kutaja kuwa kumpongeza kocha wa timu ya Juakali FC kwa kuwapa challenge kubwa kutokana na jinsi walivyoonyesha mchezo mkakamavu kuanzia kipindi cha pili katikati hadi pale ngoma ilipokamilika. Wakitaja mashabiki wao wamesema kwamba Juakali kwa sasa imeimarika zaidi na kutaja kuwa kinahitaji tu mazoezi madogo na timu inasimama ngangari au twisti. Wakati huo huo, aidha coordinator wa timu ya Juakali aidha ameweza kutaja kikosi cha Juakali kwamba kiendelee kujitia moyo zaidi kwa kila wanachofanya, kwamba kwa sasa mchezo ambao wanaocheza umeimarika zaidi. Akiongea baada ya kutolewa uwanjani baada ya kukumbwa na jeraha, aidha amesema mechi hiyo ilikuwa ni kubwa zaidi, na amesema kila mchezaji ana kila haki na kila namna ya kuweza kupewa muda ili kuweza kuboresha mchezo wake kila mechi inapokuja. Amesema lengo lao kucheza mechi mbili mfululizo si kwa kupenda kuwa na mechi zaidi, bali ni kutaka kuimarisha kikosi kwa kile cha pili na kile cha kwanza. Wamesema kwamba wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanaboresha kilabu Juakali ili kiwe kilabu cha kuvutia na kiwe kilabu cha kujiiga mfano siku za usoni. Hata hivyo, kwa upande mwingine, kocha wa timu hiyo aidha ameweza kusema yuko mstari wa mbele pia naye kuhakikisha kwamba anawatafuta wachezaji waimarika ili waweze kuboresha kikosi. Akiongea na runinga ya Lodwar Digital News Viwanjani, amesema lengo lake kuu ni kuhakikisha kwamba anapatanisha vijana ambao wamekosa kazi au baada ya kazi ni kukaa na kuwa na fikira chafu. Badala yake ameamua kutumia fursa hiyo ili kuja kuwaleta vijana hao kwa pamoja ili waweze kuketi na kucheza mpira kwa pamoja, kujuana na kuboresha talanta mashinani. Amesema lengo lake kuu si lile la kufanya mambo ili yaonekane, bali ni kuwasaidia na kuishi, kuwasaidia wachezaji na vijana kwa ujumla kuishi, kujuana kwa undugu na urafiki mkubwa zaidi. Kwa upande mwingine, kocha wa timu ya Earthmovers aidha Wameboresha kikosi chake zaidi, akisema kwa sasa wanaelekea zoezini ili mechi ya marudiano watakapopatana na Juakali FC watakuwa kati ya mechi ya kukata na shoka zaidi. Wamesema mechi ya leo imekuwa ni ya kuvutia zaidi na badala yake mwenyewe hakuweza kuamini kwamba ni Juakali ambayo imetoka na mabao bao 1 dhidi ya Earthmovers waliofunga Juakali mabao 2-1. Amesema kwamba kikosi cha Juakali ki vyema zaidi, lakini wamekitaja endapo kitafanya mazoezi kwa kambi moja, basi watakuwa na kilabu ambacho kitakuwa kimeimarika zaidi. Wakiongea walivyobusu milingoti kwa mara tatu mfululizo. Aidha, wamesema hilo limethibitisha wazi alama ya dukuduku na wasiwasi kwenye mlango wa timu ya Earthmovers. Kwa upande mwingine, aidha, mashabiki wa timu ya Juakali FC wamesema wako mbioni kuhakikisha kwamba wataweza kupaka rangi viwanja vyote mzima dhidi ya jina Juakali FC. Wamesema kwamba wako mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wananunua jezi ya timu hiyo kwa wingi zaidi ili waweze kusaidia kilabu hicho kwa kupata fedha za kuweza kuwasajili wachezaji wengine wapya zaidi katika mechi zitakazokuja. Wamesema lengo lao ni kuhakikisha kwamba wanajenga kilabu hiki ambacho kimekutanisha takriban makabila zaidi ya 12. Wamesema kupitia mechi ambayo iliyochezwa hivi majuzi, aidha imeonyesha jinsi mechi kubwa zaidi inavyoweza kukaragazwa katika uwanja wa Showground na kwamba wako mstari wa mbele kuweza kujitokeza na kuwashabikia pakubwa zaidi, wakitaja na kuomba serikali ya kaunti ya Turkana kutenga sehemu ya kutengeneza uwanja ambao utakaokuwa kuvutia zaidi, ambao utakuwa ukileta timu za nyumbani zitakapokuwa zikichezea pasipo na huu ambao unaonekana kuwa shamba zaidi. Kutoka viwanjani sina budi ni hayo tu kwa sasa. Nimekuwa wako nahoda kutoka kipindi hiki cha Jamii Viwanjani kutoka kambini mwa Kwengineko. Wikendi ya kuja siku ya Jumapili, Juakali wamepanga mechi dhidi ya Amani. Kumbuka mechi hiyo ambayo itakayokuwa siku ya Jumapili katika uwanja wa Showground inawakutanisha miamba wa soka Amani FC ambao watakuwa wakipiga dhidi ya Juakali. Je, tumekuuliza mechi hiyo ubashiri wako ni upi? Endelea kufuatilia mitandao ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram. Mahali pa YouTube channel, endelea kusubscribe ili usipitwe na uondo wowote. Kutoka viwanjani kambini mwa Juakali FC, kama kawa nimekuwa wako, tupatane siku ya Jumapili, mechi kubwa zaidi kati ya Amani watakapo wakichuana na Juakali FC. Sina budi na kutakia kila laheri. Bye bye.